Karibu ndugu mtazamaji wa BNH Veo TV katika chaneli yako pendwa kabisa ambayo inakuletea habari za aina mbalimbali, michezo, burudani, siasa, lakini pia na afya. Siku ya leo tunakuletea aina ya vyakula hatari na vyakula salama kwa vidonda vya tumbo. Vidonda vya tumbo ni moja kati ya maradhi yanayosumbua watu kutokana na kuchelewa kwake kupona hata baada ya kutumia dawa nyingi. Hali hii husababishwa kutokana na kutofuata masharti ya vidonda vya tumbo. Mgonjwa anatakiwa kufata masharti, ajue ni vyakula vipi atumie na vipi asitumie. Makala hii inakwenda kukufundisha vyakula na vinywaji salama anavyopaswa kutumia mgonjwa wa vidonda vya tumbo. Pia utajifunza vyakula na vinywaji hatari kwa wagonjwa wa vidonda vya tumbo. Pia makala hii itakwenda kukufundisha vyakula ambavyo hutumika kama dawa kwa ajili ya kutibu maradhi hususani vidonda vya tumbo. Mwisho wa makala hii utaweza kujifunza ni kwa nini vidonda vingine haviponi na vidonda sugu vinatokeaje. Vyakula salama kwa wenye vidonda vya tumbo: kabichi, maepo, karoti, mboga za kijani, asali, kitunguu swaumu. Vyakula salama kwa vidonda vya tumbo pia ni dawa. Juisi ya kabichi. Kabichi ni kati ya mboga ambazo zina vitamini C. Vitamini hii pia ni katika antioxidant ambayo husaidia katika kupambana na bakteria aina ya H. pylori ambayo ndiyo chanzo kikuu cha vidonda vya tumbo. Asali. Asali ni baadhi ya vyakula ambavyo huhusishwa na matibabu mbalimbali. Asali husaidia kuimarisha afya ya moyo, pia hutumika kama dawa kwenye majeraha na majeraha ya moto ili kuzuia bakteria. Asali inaweza pia kupambana na bakteria wasababishao vidonda vya tumbo. Kitunguu saumu. Kitunguu saumu ni kati ya viungo vya mboga kama kinavyotumika, lakini pia ni katika tiba za asili ambazo hutumiwa maeneo mengi duniani. Tafiti zinaonyesha kuwa katika kitunguu saumu kuna chembe-chembe ambazo husaidia katika kupambana na bakteria aina ya H. pylori ambayo ndiyo chanzo kikuu cha vidonda vya tumbo. Shubiri. Shubiri si katika vyakula ila hutumika sana katika viwanda vya vyakula, urembo na viwanda vya kutengeneza madawa. Shubiri ni kati ya tiba asili ambazo hutumika maeneo mbalimbali duniani. Tafiti zinaonyesha kuwa shubiri lina uwezo wa kuzuia mashambulizi ya bakteria kwenye ngozi. Pia shubiri limeonekana kuwa na uwezo wa kutibu vidonda vya tumbo. Vyakula hatari kwa vidonda vya tumbo. Maziwa. Wagonjwa wa vidonda vya tumbo wanatambua kuwa akinywa maziwa maumivu yanapungua. Hii ni faida, lakini tafiti zinaonyesha kuwa maziwa yanaongeza uzalishwaji na utaji wa tindikali za tumboni. Tindikali hizi zina mchango sana katika kusababisha vidonda vya tumbo. Pombe. Unywaji wa pombe unaweza kuathiri na kuharibu kuta za tumbo na utumbo. Hali hii inaweza kuongeza hatari ya kuweza kupata vidonda vya tumbo ama inaweza kusababisha hali ya magonjwa kuwa mabaya zaidi. Kahawa. Kahawa inaweza kusababisha kuongezeka kwa uzalishwaji wa tindikali za tumboni. Stomach acid. Tindikali hizi zikizalishwa kwa wingi tumboni zinaweza kuchubua ukuta wa tumbo na hatimaye kusababisha vidonda vya tumbo. Vyakula vyenye mafuta na fati kwa wingi, pilipili kali vyema kupunguza kuzitumia. Vyakula vyenye chumvi nyingi, vyakula vya kuoka, vyakula vyenye uchachu, wacha kuvuta sigara. Sababu za vidonda vya tumbo sugu. Vidonda vya tumbo ambavyo haviponi na matibabu huitwa vidonda sugu. Kuna sababu nyingi kwa nini kidonda kinaweza kushindwa kuponya pamoja na kutokuchukua dawa kulingana na maelekezo, kuwepo kwa bakteria sugu, ukweli kwamba aina fulani za H. pylori ni sugu kwa antibiotics, matumizi ya mara kwa mara ya tumbaku, matumizi ya mara kwa mara ya dawa za kupunguza maumivu, matumizi ya dawa isiyo sahihi. Vidonda vya tumbo vitibiwe kutokana na asili. Kama asili ni bakteria, kwanza mtu apewe dawa ya kuua bakteria. Sababu nyingine, wakati mwingine vidonda sugu vinaweza kuwa matokeo ya uzalishaji mkubwa wa asidi tumboni, maambukizo mengine yasiyokuwa ya bakteria aina ya H. pylori, saratani ya tumbo, matumizi ya vyakula na vinywaji visivyo salama. Basi ndugu mtazamaji, nafikiri hapo utakuwa umejifunza kitu.
Kwa wale ambao wanaumwa vidonda vya tumbo, lakini na wale ambao bado hawajapata vidonda vya tumbo, kwa hiyo unaweza kujikinga ili usiweze kupata maambukizi ya vidonda vya tumbo. Basi usiache kusubscribe, kulike na kucomment kupitia chaneli yako hii ya BNH Veo ili kila tukipost content basi uweze kupata notification kwa wakati.